New Trending, karibu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kutani on notification pale ambapo taarifa mpya tunapoweka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuiona. Hatimaye sasa Zuchu anazidi kuthibitishia umma kwamba yeye ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna vitu ambavyo vingi ameshavivuka. Kwa hali ilivyo hivi sasa ni rasmi, tunasema hakika mapenzi ya kweli yapo, na kwa hiki hapa ambacho kinaonekana ni kwamba Zuchu kaweza kuwanyamazisha wote ambao walikuwa wanategemea kwamba baada ya mengi ambayo yametokea ataweza tena kuwa na Simba Diamond Platnumz. Nikupe taarifa tu ya kwamba Zuchu ni mke halali wa bwana Diamond Platnumz, lakini pia kwa kipindi kirefu watu hawa wamekuwa wakipitia katika misukosuko toka pale ambapo taarifa rasmi ilipokuja kutolewa na Diamond mwenyewe kwamba Zuchu ni mke wake, lakini pia ikaja kuonekana kabisa kwamba Zuchu bado na Diamond hawako sawa kwa sababu ya kile ambacho kilichokuja kutajwa pale ambapo tuliposikia mambo ya talaka kwamba ni kweli walifunga ndoa, lakini kutokana na Zuchu kufanya baadhi ya mambo ambayo yaliweza kumkera Diamond Platnumz, basi akaweza kuachana naye moja kwa moja kwa kuweza kumpatia talaka tatu. Lakini baadaye Zuchu mwenyewe aliweza kufunguka kwa kusema kwamba yeye ni mke halali kabisa wa bwana Diamond, lakini pia familia nzima tuliona namna ambavyo ilivyoweza kumsupport kuanzia mama mzazi, yani mama Dangote aliweza kumposti Zuchu kwa kuandika kwamba Zuhura hongera, akamtakia pia heri Diamond kwamba Nasibu pia hongera kwa kuingia rasmi kwenye ndoa. Sasa kuna jambo kubwa ambalo limekuja kuibuka hapa katikati, ni baada ya Diamond Platnumz pamoja na ukaribu wake na anko wake, yani mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz Tahia, pale ambapo ilipoonekana kwamba Tahia anaendelea na masomo na ameweza kuondoka nchini na kwamba Diamond Platnumz akirejea kutoka Marekani basi mtoto huyu hatamkuta tena anko wake. Mama Dangote aliposti katika Instagram yake akidai kwamba wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, yani kwamba anko huyu wa Diamond Platnumz, yani Tahia mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz, anamwandaliaga chakula Diamond, lakini pia anamnyoshiaga nguo, kitendo ambacho kikawafanya sasa watu wa Instagram, watu wa TikTok, watu wa mitandaoni kuweza kujadili na kuhoji kwamba uhalali wa Zuchu uko wapi kama mke kuto kutimiza majukumu. Na kubwa zaidi lililokuja ni kwamba pale ambapo kwamba Diamond akirudi nyumbani usiku anaandaliwa chakula na Tahia, kwamba Zuchu muda huo anakwepo wapi. Ni kitendo ambacho kikafanya watu mbalimbali kuzungumza vitu vingi na kuonekana kabisa kwamba ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu si ya halali na haina ukweli wowote kwa sababu ya kile ambacho Mama Dangote alichokiandika. Na baadhi ya mashabiki pia walienda mbali hata kumwandikia kabisa Mama Dangote live live, na Mama Dangote pia akaweza kujibu kwamba msinipangie, sio kila ambacho mimi nakisema ndio kile ambacho kinaonekana, kwa sababu mimi naposti vitu kwa nafasi yangu, kwa kile ambacho nakijua, sio nyie mnipangie nini cha kusema, kwa sababu mimi sijamtaja mtu wala sijamuongelea mtu. Sasa jambo hili limezidi kuwa pana kweli kweli. Ukiangalia pia watu mbalimbali wakaanza kumsihi Zuchu kwamba familia inaonekana kabisa kwamba haikupendi, haikukubali na wala haikubaliani na kile ambacho kilichokuwepo, kwa sababu kama mama mkwe anaandika maneno kama yale kwamba anko, yani mtoto wa Esma, ndo anamwandalia chakula Diamond, lakini pia anamnyooshea nguo Diamond, na maana kabisa kwamba wewe haukubaliki katika familia hii. Sasa kitendo hiki kikafanya watu waendelee kuzungumza vingi, lakini pia tukaona wachambuzi mbalimbali hasa makungwi wakaweza kuelezea kwamba ni kawaida kwenye baadhi ya familia kwa mjomba kuweza kumwandalia vitu mjomba wake, yani kwamba kitendo ambacho Tahia kakifanya ni kawaida kwenye baadhi ya familia na ni desturi pia ya baadhi ya watu, hasa kwenye tamaduni hii ya watu wenye huu ukanda ambao pwani hapa, yani katikati hapa, kwamba wao ni kawaida. Sasa jambo hili likawafanya pia watu kutegemea kwamba Zuchu ataweza kujibu nini baada ya hili. Jambo kubwa ambalo Zuchu kaweza kulifanya ni kuonyesha ukomavu wake, hasa kwa kutambua majukumu yake na kile ambacho kipo, na yeye kwa nafasi yake kaweza kuthibitishia ulimwengu kwamba yeye ni mke halali kabisa wa Bwana Simba, lakini pia hashtuki na kile ambacho kipo, lakini pia yeye jambo kubwa ambalo analifanya ni kuthamini na kuheshimu pia ndoa yake, kwa sababu katika clip mbalimbali ambazo zipo ukipita katika ukurasa wa Snapchat wa Zuchu unaona akiwa na Tahia kama mtu wake wa karibu, lakini pia yeye anamchukulia kama mtoto wake kwa sababu ni mtoto wa wifi yake ambaye ni Kwa hiyo katika hili yeye hana mashaka yoyote yale, na kubwa zaidi ambalo kaweza kulifanya ni kuonyesha kwamba yeye pia na mama yake mkwe, yani Mama Dangote, wako vizuri kabisa na wala hawana tofauti yoyote ile. Hivyo hili ni jibu la moja kwa moja kwa watu wote ambao wamekuwa wakiongelea jambo hili kwamba wakae kimya na wasielewe kile ambacho wanakisema kwamba kina ukweli wowote ule. Yani anamaanisha kwamba wao kama familia wanajua kitu gani ambacho wanakifanya, lakini lengo lao kubwa ni kujaribu kumjenga pia Tahia kwa kumlea katika misingi na tamaduni za Kiafrika, tamaduni za kwao wao, kuweza kumtengeneza mtoto huyu kuwa binti bora hata katika maisha ya mbeleni nje ya masomo. Haya ndo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Nimekupa taarifa ili uweze kujua mwendelezo wa kile ambacho nilishakiripoti mwanzoni. Mtazamo wako wewe ni upi katika hili? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kikubwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi.